Ni mgeni wetu anaitwa Tony. Kwa hiyo huyu ni kama sisi, kama ndugu, kwa hiyo usimtenge.
Sawa dada. Tony, naitwa Bella. Karibu sana kwenye familia yetu.
Vipi mwanangu, mbona tukawa tunashtuana hivi?
Mimi ndio baga mzee wa kunyoa bila mashine.
Huwezi kuamini, nimerudi nyumbani kwangu nimekuta kufuli limevunjwa na mzigo ndani haupo.
Unasemaje Junior? Kwamba yani umekuta nyumbani pamevunjwa na mzigo haupo. Unamaanisha kwamba mimi ndo nitakuwa nimechukua?
Nisikilize.
Junior, usitaki kunichezea akili. Kumbuka nimemsaliti kakangu Tony. Toka nitoke, nikachukua ile mzigo, nikakukabidhi wewe. Leo unaniambia kwamba amevunja kufuli amechukua mzigo.
Babu vipi? Baki hivyo mwanangu.
Unasikia? Mimi kabisa mzigo. Mimi naweza kuletea utapoa mawe hayo.
Kijana, umeamka? Kweli Mungu ni mwema kwa hali uliyokuwa nayo, maana umelala masaa 6.
Umefikaje hapa?
Tulia kwanza mdogo wangu, usiwe na pressure. Hapa ni nyumbani, tutazungumza. Usijali kijana, huyu na yeye ni mwanangu. Kuwa na amani.
Sawa, lakini bado hujanijibu, nimefikaje hapa?
Nipo tayari kukuelezea.
Haya ndo urithi wenu ambao mashamba mimi nimekabidhiwa.
Ni vizuri sana mama kuendelea kutuonesha mali ambazo baba aliziacha. Japokuwa yani unajua mimi ndo mkubwa, achana na tule tudogo twangu tu twa chini tu. Tule mimi nitakuja nituoneshe tu mipaka baadaye. Hapo japokuwa yani maisha yanatubadilisha sana. Hapa mzee alikuwa vizuri.
Kwa hiyo hapa kesho nitakuja nitoe mtu nyasi, maji yakirudi hapa mpunga utakaa vizuri.
Sasa mama hapa sawa mama, haina shida, lakini nitaangalia na kausaidizi kingine mama kaje katupige tafu. Si unajua haya mambo yenyewe kidogo sisi sio wataalamu sana.
Sawa.
Mama.
Si umeshaona mpaka huko unazunguka, unazunguka hapa mwisho kwenye nguzo hiyo, alafu unakata hivi kona mpaka pale kwenye mti.
Hapa mama nishakuelewa kabisa. Mpaka hapo kwenye huo mti.
Nadhani umeshanielewa. Hata haya yote ni mashamba yetu yote, unazunguka hivi mpaka kwenye mti kule. Kwa hiyo haya yote ni maeneo yetu yote.
Kwa hiyo hii yote ni site yetu mama.
Yote kabisa.
Okay, ila sasa yani huku inakomea kwa wapi eh? Samahani kidogo. Huyu si mtu huyu mama.
Mtu?
Kwa.
Kweli ni mtu.
Sasa hapo itakuwa yani mazingira gani alompata hadi akananili hapa?
Sasa mimi nashangaa kwa nini alale kwenye maji?
Samahani kidogo. Naomba yani kidogo tumwangalie tuweze kujua na shida gani. Si unajua hapa ni barabarani, kwa hiyo inaweza kuwa labda alipita akakanyagwa na gari, kwa sababu ni vitu vingi vinapita. Nilikuwa naomba kidogo tumsaidie yani.
Mwanangu, twende zetu na safari zetu.
Hapa mama hamna, kwa sababu ubinadamu, yani kiubinadamu hii ni barabara kumbuka. Sawa? Inaweza kuwa labda alipata ajali, aidha kuna watu labda alimfanyia kitu kibaya kwa kumtupa. Si unajua ni maji haya.
Sasa mazingira, yani mazingira yalivyo kwenye maji, inawezekana sio mtako kweli mwanangu. Maana dunia imeharibika sasa hivi.
Hamna. Ni kweli unachokisema, lakini kiubinadamu sasa, kwa sababu yuko peke yake, lazima tujaribu kufanya. Afu sasa hivi ni mchana, haina shida kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo njoo tufanye tu.
Subiri kwanza. Lakini mtu huyu bado yuko hai. Yatupasa tumsaidie.
Ni kweli yuko hai.
Kuwa
Ndio hivyo.
kwanza nashukuru kwa msaada wenu kwa kuweza kunisaidia mpaka nimefika mahali hapa, mmenipatia huduma zote. Kwa sasa kidogo nafuu ipo. Nawashukuru sana.
Samahani kidogo kaka. Ndio. Kwani wewe ulikuwaje yani mpaka ukajikuta ukiwa na hiyo hali?
Hey, kaka. Karibu.
Asante.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Karibu kaka.
Asante.
Zako machimboni.
Za huko ni nzuri tu.
Umenishtukiza hata taarifa. Kwa umenifanyia surprise.
Ni kweli. Hii imetokea ni kama ghafla. Unajua mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani tena hilo kakaangu?
Nataka tuondoke, twende mjini.
Kwa hiyo tuhamie mjini, umeshajenga nyumba au yaani sijaelewa ujue kakaangu.
Sio kujenga nyumba. Nataka twende mjini, yani tuhamie mjini tukaendeshe maisha huko mapya. Sikia, sikia sasa, sikia.
Maisha mapya.
Mimi nimekuja hapa na mali.
Ha?
Ndio.
Mali. Ina maana unamaanisha umepata dhahabu.
Sawa.
Eh?
Dhahabu.
Hey! Hey, Mungu. Mungu katusikia kilio chetu eti. Dhahabu.
Sikia sasa, usiongee sana. Watasikia.
Kwa hiyo ina maana hapo dhahabu unayo, si ndio?
Nayo.
Umekuja nayo?
Nayo. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Hey, nionyeshe.
Mzigo huu hapa.
Dhahabu hiyo.
Oa, yani hapa sikosi kuanzia milioni 50, 60 mpaka 100.
Eh? Hey, tumekuwa matajiri.
Sikia, tunabadilisha maisha yetu, maisha hizi hapa, hizi hapa. Ndio yenyewe hii.
Tuone.
Umeona? Ndio yenyewe. Sasa hapa utajiri nje nje.
Sasa kakangu, hapo ni sawa.
Niambie.
Ngoja mimi niende kwanza hapo kwa rafiki yangu, maana umekuta ninakuwa nachana nywele hapa, nijiandae niende kumuona rafiki yangu. Nikute hapa.
Kwa hiyo unatoka?
Ila nisubiri hapa hapa nakuja. Maelewa kakangu?
Okay, sawa.
Vipi? Mzigo umekuja nao? Fanya fast sasa. Ila tuone huo mzigo ni wenyewe.
Vipi?
Safi vipi?
Safi, niambie.
Mimi sina cha kukuambia zaidi ya kukuambia tu mzigo umekuja nao.
Una haraka.
Lazima niwe na haraka wewe.
Mzigo amekuja nao.
Leta sasa.
Kama umeutengeza wewe, leta sasa huu hapa.
Basi. Ni mahali?
Mali eh.
Tuone kwanza mzigo ni wenyewe au ni machachari tu.
Hoa. Hii ni yenyewe. Sawa?
Haya bwana.
Sasa hapa unajua tunafanyaje? Mzigo kama huu inatakiwa kaa naye kidume kama mimi. Sawa?
Nilijua tu. Maana huko unaniambia lete lete.
Kwa hiyo fanya kitu kimoja. Wenda nyumbani.
Nimeshaanza.
Hey.
Haya bwana.
Ili tuje tupange vizuri namna gani tufanye nini tupate, si unajua?
Haya, haina shida.
Hapa watu hatuna muda wa kukawia.
Pole sana ndugu yangu. Lakini samahani kidogo. Hujatuambia jina lako.
Jina langu naitwa Tony.
Aha, Tony. Karibu sana ndugu yangu katika familia hii. Jisikie uko huru kwa chochote kile.
Wow, mwanangu wangu.
Ah, mamdogo.
Wow, umekuwa kweli salama tu hali.
Za siku.
Za hapa.
Kwema kabisa. Nzuri bwana.
Jamani Isabela.
Jamani. Wow.
Wa, jamani.
Kwa jinsi ilivyokuwa nimewamisi. Nikasema yani hii.
Kushinda mimi?
Sana.
Karibu mwaya.
Sasa nimepata. Asante.
Oh, mamdogo, karibu sana.
Asante mwanangu, nimekaribia.
Kweli mamdogo eh?
Nilikuwa nimekumisi.
Ah, asema mdogo na wewe.
Kwa bashasha zako nimezimisi hatari.
Ah, kweli ndio maana nakupenda mamdogo kweli yani. Ase, karibu sana. Nitakuchinjia na jogoo yumo mle.
Asante. Wow, yuko wapi?
Kuna jogoo.
Namjua mdogo wangu Bella.
Kuna jogoo yumo. Ah, mama naye acha wivu basi mama. Wewe utakagi nimchinjie.
Huyu. Hey, najua mambo yake huyu.
Ah, mama bwana.
Hey.
Dada, tulia. Mbona unaonea wivu?
Kweli mama ana wivu sana huyu.
Aka misimu.
We, hamna mama, mimi lazima nimpe kuku huyu.
Aka, wewe na mwanao. Ni simu.
Mama bwana, acha wivu mama.
Peleka mabegi ndani wewe bwana. Bella, huyu ni mgeni wetu.
Yes.
Anaitwa Tony. Kwa hiyo huyu ni kama sisi kama ndugu. Kwa hiyo usimtenge.
Sawa dada. Tony, naitwa Bella. Karibu sana kwenye familia yetu.
Fox, kwa nini umesimama mbele yangu? Yaani unanizibia njia nisipite. Alafu nimeshakwambia kama una mazungumzo na mimi nitafute muda mwingine. Sasa hivi niko busy.
Dickson, siko hapa kwa ajili ya mazungumzo na wewe. Nahitaji mzigo wangu, maana ulibeba mzigo wangu. Nipatie mzigo wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia unajua nilichokibeba?
Nafahamu ulichokibeba, nipatie mzigo wangu.
Hebu acha ujinga wako, nipishe nipite bana.
Kuamini nimerudi nyumbani kwangu, nimekuta kufuli imevunjwa na mzigo ndani haupo.
Unasemaje Junior? Kwamba yani umekuta nyumbani pamevunjwa na mzigo haupo. Unamaanisha kwamba mimi ndo nitakuwa nimechukua?
Nisikilize.
Junior, usitaki kunichezea akili. Kumbuka nimemsaliti kakangu Tony toka nitoke, nikachukua ile mzigo nikaukabidhi wewe. Leo unaniambia kwamba amevunja kufuli amechukua mzigo? Ah, hapana. Au unataka kunisaliti na wewe sasa?
Lois mpenzi wangu, mimi siwezi kukusaliti, eh? Naanzaje sasa? Lakini Lois, huo mzigo tulikuwa tunajua mimi na wewe, eh? Sasa ni nani kaja nyumbani kwangu kuuchukua? Hakuna mwingine.
Junior, kumbuka uliyemwambia. Labda kuna mtu alimwambia kwamba kuna mzigo humo ndani, akaja akavunja akachukua. Labda umwambia Fox. Maana najua Fox ndo anajua kila kitu, lakini hajajua kwamba mzigo tumeweka wapi.
Fox. Fox mimi sijawahi kumwambia kuhusu habari ya mzigo iko wapi.
Sasa nani atakayejua amechukua mzigo? Huyu aliyechukua huo mzigo ni nani? I say, kama na unataka kunisaliti useme.
Sawa, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Kuna kitu nimekumbuka. Ngoja.
Hivi huyu.
Shit. Ina maana Fox aliniona wakati naweka huu mzigo? Lakini hapana. Nilimwacha mbali sana. Ila hii ni mali. Fox. Lazima atakuwa ni Fox. Sawa. Tutawindana. Fox, tutawindana. Hii ni mali. Pumbavu.
Kaka, bora hata nimekutana na wewe. Maana nilikuwa nakutafuta kinoma yani. Okay, sina muda wa kupoteza. Naomba unipatie mzigo wangu.
Junior, ni mzigo gani ambao mimi ninao?
Nisikilize. Sawa, usinione mimi kolo. Wewe umekuja nyumbani kwangu, umevunja kufuli langu na umeingia umechukua mzigo wa dhahabu. Na hakuna mtu yeyote alikuwa anafahamu hilo dili kama sio wewe.
Hapo tunaona unataka kuvuka mipaka. Kumbuka mimi ni kaka yako, huwezi kuongea na mimi hivyo unavyoongea. Hiyo unatakiwa uitambue. Alafu pili, si mimi niliochukua hiyo sababu. Na sikuwa natambua kitu chote kama kimo mule ndani. Isipokuwa nilichokuwa nakijua mimi, nilimwona Fox akiingia kwako. Ko nahisi yeye ndo atakuwa amechukua huo mzigo wako, lakini si mimi. Umenielewa? Sijui kama umenielewa vizuri hapo.
Unasema Foxy?
Yeah.
Una uhakika na unachokisema?
Sidhani kama naweza kusema uongo kwa sababu niliyemwona ni yeye. Kwa hiyo bila shaka ni yeye.
Oh, Foxy. Okay. Tadili naye.
Sawa. Wa vipi wewe?
Wadogo. Simama mwanangu, simama. Mzigo kwa mzigo kwa wapi?
Sina mzigo. Sina mzigo.
Dogo, mzigo wangu uko wapi?
Mimi mzigo sijui ulipo.
Mzigo wangu uko wapi?
Mzigo sijui ulipo.
Hujui? Hujui?
Mzigo kuna jamaa nao.
Nani anao?
Kuna jamaa hivi anao.
Nani?
Yupo hivi jamaa.
Unamjua?
Namjua wewe.
Haya, twende unipeleke.
Mwanangu, mbona tukawa tunashtuana hivi?
Ah, usiwazi. Nadhani mzigo ambao nimekabidhi, nadhani unao.
Ndio ninao. Lakini Juma, huu mzigo umetoa wapi mwanangu? Maana nahisi kama ndoto za utajiri zinaanza kukamilika mwanangu.
Mimi ndio baga, mzee wa kunyoa bila mashine. Hapa inabidi tuelekee town. Kauza mzigo. Na sasa inabidi nikukutia hapa niingie magetoni. Understand?
Uhakika mwanangu. Haina noma mwanangu. Uhakika. Sasa sister, mimi ndio nakutafuta. Yaani hapa na shida na wewe, mimi nataka nikuage. Naingia zangu town. Sawa?
Wewe.
Ah, mimi huyo. Mwenzako sasa hivi ni don.
Eh?
Yaani mahela kaa yote. Upo? Eh? Wangu nataka niingie town pale, nikanunue bonge la ndinga, sawa? Nishwa shwa shwa kwenye yale mahami pale, nikuteleza tu.
Yaani hivi wewe maana hizo bangi zako ndio zinakupelekea kununua magari, sijui malami, sijui nini. Yaani wewe una akili eti? Eh? Una akili? Yaani wewe hizo bangi unazovutia chooni na wenzako huko basi ndio zinakupelekea unaota ndoto kwamba mimi naenda mjini, nanunua gari, nitembelee lami huku kijijini vumbi kweli? Mdogo wangu acha bangi. Nikajua kwamba ubonge ndio ukubwa, kumbe sio ukubwa eti.
Sasa sister, nanunua gari kijijini humu, naendesha wapi?
Una hela au sio?
Barabara hamna.
Eh?
Mjini kule ndo unyama.
Yaani hata baiskeli hauna, pikipiki hauna. Leo hii unaota ndoto si hivi. Hizo bangi zako hizo zinakupeleka wapi? Nishakwambia mdogo wangu acha kuvuta bangi. Hizo bangi hizo zinakuharibu akili yako. Sijui unanielewa?
Sikia sister, hiyo sio michongo, sawa?
Ehe.
Ngoja mimi nikupe mchongo sasa. Wa maana yani. Sawa? Mimi hapa mwenzio na mali safi, si unazijua mali au uzijui?
Mali safi.
Eh.
Kweli ubonge sio kama ndo ukubwa. Yaani wewe ni mpumbavu, una akili kweli yani.
Yaani
Acha bangi mdogo wangu, acha bangi. Mali safi leo, mali safi hizo bangi unaweza kukuvutia chooni na wale marafiki zako wewe kama wewe.
sister,
Mungu wangu.
sikia sister. Mimi hapa ndipo mali yenyewe naiongelea ni dhahabu.
Eh? Una dhahabu. Wewe una dhahabu.
Ndio hivyo.
Na hiyo dhahabu umeitoa wapi? Umeipata wapi?
Ah? Kuna msela fulani hivi. Wale wasela sela mavi, si unajua? Wale wasela nondo. Yaani mtu akikwambia kaamua, yaani pale anakugonga mpaka wewe mwenyewe unaeleweka. Si unaelewa? Wewe ndo kaniletea mzigo.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Hiyo dhahabu umeitoa wapi na umeiweka wapi?
Ndo nakwambiaje?
Ehe.
Kuna msela nondo kaniletea mali hiyo.
Dhahabu ambayo ni dhahabu.
Ndo hiyo sasa tunaelekea madukani hivi town niende nikang'ae, si unajua?
Haya sawa. Sikia, hiyo dhahabu kwanza iko wapi?
Sasa sister, saa hii tu tayari.
Maana unakujua waweza kuwa ni bangi zako ndio zikutuma na mbeba dhahabu. Haya, hiyo dhahabu iko wapi?
Mali iko magetoni kule. Weka vipi? Tushuke ndio tukacheki mali.
Unajua wewe sikuelewagi wewe. Unaweza bangi zako wewe.
Hizo ndo mambo zako sasa.
Haya twende.
Wenzao.
Twende.
Haina noma. Wenzetu niamini.
Tu.
Tulia kwanza sister, sawa? Umeshaanza. Wewe nje habari zako wewe.
Dakika moja tu dadangu jamani.
Haya, fanya haraka.
Haina noma.
Hapo. Na mdogo wangu kweli.
Huyu hapa sasa mzigo sister. Taratibu.
Sasa unipe nione.
Ah, basi sawa, haina shida wa. Taratibu sasa.
Haya.
Unaje? Mwenyewe kabisa yani.
Kweli. Yaani hapa mdogo wangu hapa hapa. Umekuwa matajiri.
Ah, so tumekuwa matajiri tu, umeniamini?
Hapa nimekuamini.
Mjini hiyo.
Sasa fanya hivi. Kalete maji ya kunywa kwanza maana yani kalete maji ya kunywa.
Sasa hivi hivi.
Kalete maji ya kunywa. Maana mtu mbali huko ujue.
Sister makinika lakini.
Ah, wewe usiwaze.
Da.
Niletee maji ya kunywa.
Haina noma. Haya hapa dada.
Nimekuwa makini mdogo wangu.
Pole.
Sasa hapa sawa.
Ndio.
Sasa shika mzigo. Mimi niende huko nilipokuwa naenda. Leo, yaani wewe hakika tutakuwa matajiri hapo hapo.
Nika lakini. Ndio.
Hapo nimekuamini mdogo wangu. Unasikia mdogo wangu?
Haina noma sister.
Usitoke hapa nyumbani.
Ah?
Nawahi kurudi.
Mimi na wewe tena.
Haya sawa.
Haina noma sister.
Haya baadaye.
Weka vipi usichelewe kurudi sasa mwanangu, si unajua njaa yale maswala mwanangu.
Haya usiwaze, haina.
Huyu sister atakuwa ameenda wapi?
Mwanangu vipi babu?
Shwari.
Chega.
Nyama.
Hakika. Sema naye.
Sikia sasa.
Poa.
Nakumbuka yule jamaa mwenye mzigo.
Ndio.
Sasa hivi tumetoka naye kiberenge sana.
Shida nini?
Sasa hivi tumetoka hapa tumekimbizana naye. Sawa.
Ndio.
Kwanza mzigo kwa wapi?
Mzigo ninao babu. Mwanangu mali si hii.
Hakika?
Hakika babu. Hiyo ndo yenyewe.
Ndio kwa sana. Kukaa. Sio kukaa. Sio pa kukaa.
Babu vipi? Baki hivyo mwanangu.
Nasema utashinda kunielewa.
Kwa nini mwanangu? Mali si ndio hiyo?
Mzigo sio leo.
Mwanangu mali.
Shida shida.
Mbona nilikuwa mali mwanangu? Mimi sielewi babu.
Unasikia? Mimi kabisa mzigo. Mimi naweza kuletea utapewa mawe hayo. Sawa. Nakwambia kabisa. La sivyo utaona wabaya. Wewe ni mali aisee.
Vipi, unakimbizwa na nani?
Unakimbizwa na Tony.
Tony?
Hey!
Ina maana Tony amerudi?
Karudi. Huu mzigo shika. Umesikia? Chukua mzigo.
Vipi? Unajikuta Mjerumani, si ndio?
Sikia wewe. Mali ya Mjerumani haipoteagi bure bure. Utatoa mzigo wangu.
Unautaka? Sawa. Utaupata.
Unajua, katika swala la kutafuta pesa tunatumia nguvu nyingi, akili nyingi, yote tu ili tuweze kupata pesa. Hivyo hiyo inatubadilisha sisi kuwa na mioyo migumu sana katika kuzitetea zile pesa ambazo sisi tumezitafuta. Kuna muda tunabidi tuwe wakatili ili kuilinda heshima yetu. Ndiyo kawaida ya maisha. Maisha kuna muda inabidi uonyeshe roho mbaya ndio uweze kufanikiwa.